Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Jiji limehama na jiji limehamia Arusha. Macho ya Tanzania yapo ndani ya jiji la Arusha. Mambo ni mengi kinoma noma, lakini niendelee kukumbusha sisi tunapewa nguvu kubwa nao PMBet ambao wanaendelea kusababisha kila kitu kwenda sawa sawia bwana. Kwa hiyo jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz ili uweze kupata michongo ya pesa na mambo mengine kadha wa kadha. Land Rover Festival, magari ni mengi sana, magari ni mengi kuliko ambavyo ulikuwa unafikiria. Unaweza ukashangaa, maana unaona watu tofauti tofauti, ngozi nyeupe, ngozi nyeusi, taifa la Tanzania, taifa ambalo sio la Tanzania, Mtanzania na ambaye si Mtanzania, wote leo wamekutana Arusha. Endelea kutufollow kwenye mitandao yetu kama ambavyo unaona bwana, magari yanapita hapo, namba D, namba A, kikubwa iwe ni Land Rover bwana we. Old school, new school, lakini unaambiwa old is gold. Kwa hiyo kama unavyoona yale magari ya kizamani yakipita yakifana kweli kweli, msafara ni mkubwa, watu wakiwa wamejidhatiti, watu hawajajali baridi ya Arusha ikoje, watu hawajajali hali ya hewa ya Arusha. Wao walichojali ni kushiriki Land Rover Festival. Bwana, mambo ni mazuri huko, mambo ni mengi, mambo ni mazuri, mambo ni ya moto. Vikosi mbalimbali pia vimeweza kushiriki, vikosi vya wanyamapori, vikosi vya usalama barabarani, vikosi vya zimamoto, wote wameshiriki. Lengo tu ni kuhakikisha bwana, Land Rover Festival inafana na imefana. Kama ulikuwa unahisi haitafana, imefana kweli kweli. Hii ndiyo Land Rover Festival 2024 chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Naendelea kukukumbusha nguvu kubwa sisi tumepewa nao PMBet, ambao hawa ni wakali wa kampuni namba moja ya ubashiri nchini Tanzania. Bwana we, Arusha leo kumenoga. Arusha leo ni kwa moto kweli kweli. Arusha leo kumefana. Arusha leo wakati mkuu wa mkoa siku ya jana alipokuwa akizungumza na wanahabari alilisisitiza hili, kama wewe hauna Land Rover basi leo paki nyumbani ili kuweza kuepuka usumbufu. Ulihisi anatania? Basi hiki ndicho alichokuwa anakimaanisha. Hiki ndio alichokuwa anakimaanisha pale aliposema bwana, paki nyumbani leo barabara zimejaa. Kama unavyoona barabara zimejaa. Hapa ndio starting point ambapo maandamano ama niseme msafara utaanzia kuelekea katika uwanja wa magereza Kisongo, ambako huko ndio maandamano haya ya magari yatahitimishiwa huko, ili shughuli nyingine ambazo zimeandaliwa huko ziweze kuendelea. Lakini kwa hivi sasa bado tuko eneo hili ambapo ndio rasmi msafara utakuwa ukianzia hapa kuelekea Kisongo magereza. Bwana, mambo ni mengi sana kama unavyoona, kuna gari pia za kubebea wagonjwa in case mtu akapata mushkeli au akapata chochote kitu ndani ya msafara, basi anapatiwa huduma ya kwanza, kwa sababu gari za kubebea magari pia zipo, za kubebea wagonjwa pia zipo. Tunatamani utuelewe kwamba kweli hatupo kinyonge. Unaona shot ya drone hiyo ambayo inapita juu huko? Huo ni msafara wa magari yote ambayo yameweza kujisajili ili kushiriki tamasha hili la Land Rover Festival. Drone inaonyesha kwa uzuri kabisa, picha za juu zinaonyesha kwa uzuri kabisa kile ambacho kipo hapa jijini Arusha bwana. Askari wa usalama barabarani nao wamejidhatiti ili kuweza kuzuia foleni isiweze kuwa kubwa na kuweka shida kwa wasafiri ambao watakuwa wakitumia barabara hii siku ya leo. Kwa hiyo askari pia wanafanya kazi yao kwa uzuri zaidi ili wakati tamasha linaendelea mambo mengine pia yaweze kuendelea.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.